Assalamu alaikum warahmatullahi, mtazamaji wa Riyadh TV. Katika vita vya pili vya dunia inasemekana imewahi kuanguka ndege Zanzibar katika kijiji cha Muungoni. Leo Riyadh TV Online ipo kwa ajili ya kutaka kujua, je, ni hiyo ndege ina historia gani katika kuanguka kwake. Ungana nami mtangazaji wako Ashali Hassan kutoka Riyadh TV Online kuweza kujua mengi.
Hapa tupo katika eneo la Kichazi katika kijiji cha Muungoni, ni karibu na pwani ya Muungoni ambayo ina mpaka baina ya Muungoni pamoja na Pete. Eneo hili lina historia kubwa kwa upande wa kijiji chetu cha Muungoni. Mnamo mwaka 1940, kipindi hicho ilikuwa ni vita vya pili vya dunia ambavyo vilianza mwaka 1939 hadi 1945. Tukio lililotokea hapa ni kuanguka kwa ndege ambayo inasemekana kwamba ilipigwa katika maeneo ya Mtende, na ndege hiyo ilikuwa imebeba abiria kiasi ya watu wanne ambao walikuwa rubani pamoja na watu wengine, kwa maana wanajeshi. Lakini pia historia, baadhi yao wanasema alikuwemo pia na mtoto. Sasa baada ya ndege hiyo kupigwa, yeye aliamua kuitia katika pwani. Madhumuni yake yalikuwa ni hayo, lakini alishindwa kutokana na kuelemewa. Kwa hiyo akajikuta ndege hiyo imeanguka katika maeneo hapa, na hapa palikuwa pana miti mikubwa aina ya migerenge. Kwa hiyo ile ndege ilitua huko juu, ilifikia huko na baadaye ikashuka hadi kufika katika eneo hili. Ndege hii ilikaa kwa kipindi kidogo kuanzia mwaka huu ulioanguka mnamo miaka 1900 kuelekea 2000. Ndege hii haikuwa na hifadhi yoyote ile ambayo imepatiwa. Baada ya hapo, wananchi walihisi kwamba haina matumizi yoyote na wakaamua kuweza kuivunja ili wapate vyuma chakavu.
Kuna mabaki yoyote ambayo yamebakia?
Kusema kweli, mimi mwenyewe niliingia katika swala la kuitafiti ndege hii ilitokea ni ndege ya aina gani na mabaki yake je, yanapatikana au la. Tulifika katika maeneo tofauti katika wilaya hii ya Kusini, tukaenda katika kijiji cha Bwijuu kukutana na mzee wa historia, mzee Ameri, tukamhoji kwa sababu yeye anaelewa historia nyingi, lakini pia tukawahoji watu tofauti tofauti ambao wanapatikana katika kijiji hiki cha Muungoni. Kusema kweli, mzee alituambia kwamba mabaki yapo katika maeneo tofauti, kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka mabaki yalikuwepo katika kiambo cha Tunguu hapa Muungoni. Kuna mzee kule, yeye alifanya ule mlango wa ndege kama ni kibanda, yani mlango wa kuweza kufugia kuku, kibanda cha kuku. Kwa hiyo huo mlango ulikuwepo. Sasa mabaki yale kwa sisi vijana tunayatafuta ili tuweze kutengeneza historia yetu tuirejeshe, hayapo katika kijiji chetu, lakini mzee alisema mabaki hayo yapo katika eneo la Mtule na pamoja na Paje. Kuna mtu yeye lile bati la ndege amelifix akalifanya kama ni sehemu ya sega kuweza kufuga nyuki. Kwa hiyo hapa tupo katika utaratibu wa kuweza kuyatafuta mabaki yale makubwa ya ndege, lakini baadhi ya mabaki madogo madogo hapa kila ukichimbua basi unayapata mabaki mengi sana. Mabaki ambayo yapo hapa ni mabaki madogo, mabati mabati, kwa sababu mabaki makubwa yale ya ndege wananchi ndio waliona kwamba wauze ili wauze chuma chakavu. Sasa yalokuwepo ni mfano wa haya, utakuta hapo kama bomba moshi hilo hapo ambayo unaliona, lakini pia kuna mabati ya ndani, mabati ya nje. Ukiangalia tu hapa kwa uoni kwamba mabati haya ni ya muda mrefu, yamekaa katika ardhi kwa muda mrefu. Kwa mfano hili bomba moshi kwa kuliona tu hili limekaa kwa kipindi kirefu katika ardhi na hadi leo hili lipo, na sehemu hii nyingine pia imemalizika, na sehemu nyingine hizi ni mabaki ambayo hayapatikani katika sehemu nyingine yoyote au katika kifaa kingine chochote hicho cha kutengenezewa isipokuwa katika ndege. Kwa hiyo mabaki haya sisi tulikuja
Kuja kuona kwamba je, kuna mabaki yoyote. Kwa hiyo tukajaribu kuchimba chimba hapa, tukayaona haya mabaki ambayo yapo, na kila ukijaribu kuchimba unayakuta mengine na mengine. Kuna kipindi hapa tulikuja tukaiona shaba ama ile risasi.
Kutokana na vifaa hivi tulivyoviona hapa kimoja na chingine, kuna uhakika gani au halisia gani kwamba hivi vifaa ni vya ndege?
Asante. Kwanza ukitembea vijiji vyote huwezi ukakuta sehemu ambayo yana mabati kama haya. Kiuhalisia, kwa sababu sehemu za vijijini teknolojia kati sehemu kama hizi za miti miti huwezi ukakuta vitu kama hivi. Ila kama utayakuta basi sehemu hiyo ina athari ya historia za zamani. Na mabaki haya kwa kuyaangalia tu, si kama pengine mtu kaja akayaweka hapa. Ukiona tu hapa, yani hiyo aina ya kutu ambayo ipo hapo ni ya muda mrefu, imekaa kwa muda mrefu. Isitoshe hata ukiangalia ile bomba moshi na vinginevyo, na kama nilivyokuambia kwamba juzi tu hapa tuliona risasi. Sasa imagine kwamba risasi imeonekana katika maeneo haya, basi kutakuwa kuna athari ya historia kwa kipindi hicho. Ila kwa kiutaalamu sisi hatujafanya vipimo, ila wazee wote na wanakijiji wote wanaelewa kwamba eneo hili ndilo ambalo limeanguka ndege, na hakuna mtu mzima yoyote ambaye hajui, na hata vijana eji zangu mimi pia wanaelewa, kwa sababu athari ya mabaki yalitapakaa katika vijiji ama viambo tofauti katika kijiji hiki, na wengine walikuja. Mzee mmoja mimi namfahamu alisema kwamba alichukua lile bawa la chini lile ambalo ndo ndege ilikuwa ikikaa, yeye alifanya kama ni sehemu ya dau. Kwa hiyo akawa anapita katika dau kama ni dau vile, anaenda anarudi anaenda, lakini baadaye limetoweka. Na mimi namfahamu mzee ambaye yeye ndo alikuwa kiranja wa kuweza kuvunja ili apate vyuma chakavu. Hata tukisema tunampata basi tunaweza tukampata akaeleza na historia kamili ya eneo hili. Katika eneo hili ni aghlab sana kuweza kuona vitu kama ni sehemu ya kinara, mnara fulani hivyo wa kumbukumbu wa mnara wote, kwa sababu hakuna matumizi hayo. Huku kuna mnara ambao waliujenga hao Wajerumani kipindi hicho. Baada ya kutokea lile tukio walifika hapa, na serikali ya kipindi hicho cha mfalme pia walikuja hapa kwa ajili ya kuweza kuona ile hali. Walivyoondoka wakajenga mnara wa kumbukumbu ambao upo karibu na pwani. Mnara ule ni ishara ya kwamba lilitokea tukio, na nilijaribu kufuatilia watu mbalimbali, wamesema kwamba maeneo ambayo yanakuwa yanaanguka ndege basi huwa wanaweka mnara wao wa kumbukumbu. Sasa mnara ule ni tofauti na minara mingine ambayo ipo hivi sasa. Mnara ule kwa teknolojia ambayo ilikuwepo kwa muda huo basi inastahili, lakini kwa sasa wataweka mnara mkubwa ambao utaonekana, ila mnara ule wa mwaka 1940 unastahili kuwekwa aina ile kutokana na teknolojia na mahitaji yao kwa kipindi hicho.
Kutokana na historia uliotupa kwamba ndege imeanguka hapa lakini mnara umejengwa kule, yaani kuna uhalisia gani kutokana na hivi vitu viwili?
Asante. Ndege ilianguka hapa. Mnara wa kumbukumbu unaonesha kwamba popote pale utapopita maeneo yale ya ndege, ya maeneo ya bahari, kwa sababu umejengwa karibu na bahari na kukawekwa mshale juu ambao unaonesha kwamba tukio limetokea maeneo haya. Hapa kulikuwa kuna miti mikubwa aina migerenge. Kwa hiyo hata ukiweka mnara mdogo ule huwezi ukaona ule mnara, lakini sehemu ambayo upo ule mnara, ishara kwamba utauona, na baada ya kuuona utahisi kwamba kuna tukio ambalo limetokea kutokana na ule mshale unakuonesha kwamba huku ndiko ambako lilipotokea kitu.
Kama tulivyoweza kusikia historia ya ndege hiyo, kwa maoni tuandikie katika comment section hapo chini. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ashali Hassan. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili kuwa wa kwanza kuweza kupata matangazo yetu. Asante.